Leo nataka kuzungumza na wewe kuhusiana na hali ya kukosa pumzi kwa mwanamke mjamzito. Kuna wakati mwanamke mjamzito anaweza akawa darasani au akawa kwenye mazingira na akajihisi kama vile amekosa pumzi na kuchanganyikiwa au kujisikia vibaya. Nikufahamishe kwamba ni moja ya mabadiliko ambayo yanajitokeza wakati wa ujauzito. Wanawake wengi wajawazito hupata shida ya kukosa pumzi kuanzia miezi 3 na kuendelea. Na hii inatokana na homoni zinazoendelea kujaa, mabadiliko yanayoendelea kujitokeza. Na hii mara nyingi husababishwa na kukua kwa mji wa mimba, na mji wa mimba unapoendelea kukua, ukumbuke kwamba kiamba au diaphragm na yenyewe huenda kusukumwa juu kwa zaidi ya sentimita 1 kama na nusu hivi. Hali hii inaweza kusababisha kupungua kwa nafasi ya sehemu inayobeba mapafu. Kwa sababu hiyo, mwanamke anapopumua anahisi kama vile amepungukiwa na kitu. Kiuhalisia, mwili wake unakuwa tayari umetengenezwa kiasi kwamba mapungufu hayo hayapo ndani ya mwili kama anavyohisi. Ukimpima oksijeni yake na vitu vingine yuko kawaida, lakini yeye anavyohisi kwa sababu ya namna alivyozoea, anahisi kama vile amebanwa na hewa imepotea. Na muda mwingine ni kweli anapoteza hewa kwa sababu kama yuko kwenye mazingira ambayo hewa ni ya kunyang'anyana, mara nyingi ikumbukwe kwamba mtoto aliye tumboni anaweza kuchukua hewa kiurahisi kuliko mama. Ana hemoglobin ambazo zinaweza kabeba oxygen kiurahisi kuliko mama. Kwa hiyo inapofikia hatua ambayo mazingira ambayo oxygen haitoshi, mtoto huwa anachukua ile oxygen nyingi zaidi kwenda kwake, na mama huwa anahisi kichwa chake kimepungukiwa na oxygen. Na namna pekee ya kuendana na hiyo hali, mama anaweza akaanguka chini, anaweza akapoteza fahamu kwa muda, lakini hiyo hali yote inaweza ikarejeshwa kirahisi kabisa kama akirudi akapepewa akarudi katika mazingira yake. Nini namna ya kuzuia hali hii ya kukosa pumzi kutokana na mimba inapoendelea kukua? Mimba inapoendelea kukua, mara nyingi tunashauri mwanamke mara nyingi akae wima. Hata anapolala asilale sana akiwa amelala kichwa kimelala chini sana, inabidi awe na mto fulani ambao unamuinua. Lakini vile vile aendelee kufanya mazoezi ili kusababisha mapafu yake kuwa na uwezo wa kufanya hiyo kazi kwa urahisi. Na mbali na hivyo, tunashauri alalie ubavu, kwa sababu kulalia ubavu nako kunasaidia damu kuzunguka kama kawaida. Mwanamke anayelalia mgongo, damu yake hairudi kama inavyopaswa kwenye moyo, na hivyo moyo wake kupungukiwa na kiwango cha damu ambacho inatakiwa kitoke. Kwa hiyo tunashauri mwanamke naye alale ubavu, na anapolala vile vile atumie mto kumsaidia mpaka hata katika eneo la tumbo pamoja na mgongo. Hii hali itamsaidia yeye kutokupata matatizo haya ya kupata shida ya kupumua mara kwa mara. Nikutakie safari njema katika maandalizi ya kupata mtoto mwingine. Asante.